Jamii na mambo ya familia zetu na mambo ya dunia kwa ujumla.
Okay. Nimekuintroduce, lakini ni vizuri pia watazamaji wetu wajue majina kamili ya mgeni wangu, eh?
Yeah, thank you. Yeah, kwa majina naitwa Felix, Pastor Felix Muholi. Some days they also call me Reverend. Reverend, I think they are just the same names. Mimi
Pasi Rev niko sawa.
nashiriki hapa Kanduyi, kanisa hapo Kanduyi hapo.
Okay, napenda tuangazie leo kuhusu mambo ya kijamii, na leo napenda tuangazie, ilikuwa tuangazie kidogo mambo ya marriage, but wacha tuache hilo kwanza. Leo tuangazie mambo ya familia. Na napenda leo uweze kutufundisha kuhusu mambo ya uhusiano kati ya watoto na wazazi wao.
Yeah, asante. Unajua sister, kile kitu natakana tujue ya kwamba kuanzia uumbaji ni creation. That was the emphasis. And that the main purpose of God creating this world, creating the human being, ilikuwa mwanadamu afanye kazi na Mungu ili amsaidie kuongoza dunia, to manage the world and even heaven. Alikuwa that was the main purpose. But ilifika mahali wakati alimwambia to have dominion, Lucifer hakufurahia. Yeye pia alikuwa karibu sana na Mungu, maana the purpose of Lucifer was to worship God and serve him. And he was very close. You are aware that we tulikuwa na the Angel Gabriel, Angel Michael and Lucifer. But he was not happy. Kumbe he also wanted to be in charge of the world. Ndiye akakuwa na hiyo wivu. So he rose, ndiye alikeuka, akaanza na vita kule mbinguni, but unfortunately alifukuzwa akakuja dunia hii. So wakati alipata hapa Adam na Eve, ndiye akawadanganya wakavunja sheria. Lakini Mungu aliambia Adam, mzaane muongezeke. So mambo ya jamii ya familia inaanzia tu pale. So the issue of now, when you talk about parenting challenges, challenges kwa jamii, familia zetu, zilianzia tu pale. Wakati alikuja akamdanganya. Na hiyo wakati aliwadanganya wakafurushwa na wakaanza kuhangaika. Unaona hata wakati walipata the first boy called Cain, naye alikuwa na wivu kama mwenzake. So masaibu ilianzia pale ya familia. Sasa naona kama saa hii the issue of parenting, utaona many of our parents are absent parents, hawako. Many of the parents, shetani huingilia mmoja, ni wengine naambia kwamba mtu wa tatu asiingie kati. Hata wakati wa Adam na Eve, mtu wa tatu aliingia. Mara mingi uliuliza watu, nyoka ilikuwa na shida gani? Yeye ilikuwa tu pale aito, but Lucifer aliingia. So many of the families again, wakati wewe mzee amekuchukua mnakaa, when you are just there, Lucifer huwa anaingia tu kwa kitu chote na anatumia kukufikia na kuharibu familia. Na hiyo familia ni nguzo, ni jamii. Ni mara mingi ukemea upande wa mama sana, kwa maana mama ndio mtu wa maana zaidi kuliko mzee. Kwa vile mzee kazi yake yeye ako tu ako pale, lakini mama, she's the building blocks for leaders. Yeye ndiye anajenga kanisa. Kwa vile yeye 24/7 ako na mtoto. Huyu mama unaona wakati amepokea mimba from the first day to those 9 months, ako na huyo mtoto, wako na uhusiano wa karibu. Sisi wazee tunajaribu kuchukua mtoto mlishe ndiye akupende bure. Your mama is automatic. Sasa huyu mama tu kama hatakuwa awe motivated, atulie katika maisha mwake, vijana hawatakuwa, watoto hatakuwa na watoto. Lakini mama akitulia, kae vizuri, hakuna njia shetani ataingilia kule. Ndio unajua mara mingi huu msemo ya kwamba behind a successful man is a woman, or behind a man who has failed is also a woman. Na ukisema what the man can do, si a woman can do. It's not like that. The issue here is mama anakaanga na watoto, hata wakati amezaliwa anamuosha, anamlisha, anafanya kila kitu. So what the child is learning from that ones. Hata ukiangalia hivi the known leaders in the world, wenye waliwalea tu walikuwa mama. I normally give a very good example of Egypt about Moses. The father had given up. Hata hujui baba ya Moses ni nani? Tunaona mama ndiye amechukua kijana, ametengeneza hiyo basket na ameenda akamficha kwa maji.
Aweka sister yake ako pale amlinde. Tena akamchukua ni mwenyewe akamlea. Na mama aliambia kijana, wewe si Mmisri, wewe ni Mwisraeli. And that young man stuck on that point. Alijua kwa mimi si Mmisri, mimi ni Mwisraeli. Hata wakati alienda kukaa kwa Farao huko, he stood on that point. My sister, now what we are talking about here is mtoto wako umemlea, umemfunza, umemwambia hii ni familia ya wanyama, tunafanya vitu hivi. Akitoka pale akienda kule Nairobi kusoma, unaona amewacha hii tena amefuata njia zingine at comrade power. Anafanya kitu yenye hajawahi kufanya. That's why we are having very many children being killed. We are not understanding. Way Pharaoh killed those small children, boys.
The child be mature enough. Maturity means it's supposed to be physically mature. Yako physically mature, ukimwangalia, to let that child be mentally mature, emotionally mature, spiritually mature. Unajua ikiwa hivyo sasa mtoto hata akiona tu ameolewa ndio, hata akiona kitu kwa simu message, hata react atoka aende. Akiwa mentally mature or physically mature, amejua mambo ya kanisa anaelewa, amekuwa guided and you have gone all those process. Huyu mtu kuingia, you are preparing, that's a chemical change. Ametoka ameenda hata arudi tena. Lakini unajua saa hii hata ukiongea mambo ya even the culture or the religion, mtoto sasa anatoka hapa nyumbani, ametoka pale ameenda Nairobi na anapata kijana huko tu na anamchukua, wanaanza anamchukua, ajui. That's the problem you're having. Anachukua huyu kijana na huyu kijana anajua wakati mwingine their families zingine hazioani. Hata upende usipende mua hamtakaa. Ziko tu hivyo tu. There are some najua kwamba hata sana yeye mtoto ataenda na mtoto. Na wewe mimi nataka mtoto nikae nao. Wewe unaenda mtoto hamkai. Sasa we are supposed to build those your children that mtoto kabla ajaribu kusema mambo ya kuoa, let that child mature, the age is more important. Two, wacha kuweko na finance, financial implication. Kama una finance, my sister, oolewe au oe, that marriage will not work.
Ah, basi.
It will not work.
Unafanya nikuwe na maswali kwa sababu sasa who will have money, ni mwanaume au mwanamke ndio aweze kuolewa?
Yes, I want those ask those questions. The two of you be financial. When you arrange this marriage, let's talk about not that you have some finance. Umeona kama saa hii wewe vile uko saa hii ulilelewa na mzazi wako, hiyo nywele tu maintaining that hair, you have to maintain it and you have to maintain your beauty. Zile nguo mzazi alikuwa anakununulia, lazima ununue zingine zaidi, siongeze. Wewe uweze ukatumia nguo moja the whole month. Unaona? Huyu naye and you anataka, not just you are looking at that, you, no, just the moment amekuoa, that competition comes. You want to dress uwe better than the other one. Sasa utafika mahali hapa sasa akununulie nguo. Unaona huyu ana change nguo kila wakati, wewe uchange nguo. Vile naanzia pale. Nywele uliweka tu pale imekaa, wewe huna pesa, yeye hana pesa. So the two of you, when you want to be the spiritually married people maintaining, have some finance. Unasema sasa huyu kama hatakuwa uta provide. Unasema when the husband is not able to provide, you are supposed to, because he is your helper. He's supposed to be, unasema huyu ni msaidizi wako, msaidizi. Kama sikuja na maziwa, sana anisaidia. As the Bible talks about that. Many families that have collapsed. Wewe shetani mwerevu. Mzee anafanya kazi, huyu mama afanye kazi. But you never can know. Kesho taamka tu ya kwamba huyu naye mshahara hayuko, amesimamisha kazi. Mtaanzia wapi? Mama hana kitu, amezoea kunywa kile chai anakunywa mzuri, mkate anakula, nyama anakula haiko. Na ataamua kwamba ataenda kwingine. So that's what I'm talking of. Now for these days, let's marry the children. Huyu unajua kama saa hii nyinyi mnaweka nywele, unaweka nguo, uko na mtoto. Hii, mama na baba wawe nafanya ajira, wanaenda kule nje. Sasa hata mkisema ya kwamba mtafuta msaidizi akuwe pale, but the moment all the time mnakuwa pale inakuwa sawa. When you come around, hata kama mnakaanga mbali one month or one year, the moment you arrive, panga watoto wapeleke nje, muende kule nje, change the scenario and mnaongea. It's very good.
Kukuwa na ile bond kati ya wazazi na watoto.
That bond, Eh.
Turudi hapo kwa swala la watu ambao wanataka kuingia kwenye ndoa lazima wawe na some finance, which is very true.
Yes.
Lakini sasa unajua wakati mwingine mimi ni kijana, niko na miaka 35, 36 years, but not yet having money, na nataka kuolewa ama kuoa, nitafanya namna gani? Hasa mtu ambaye anaoa, huyu mwanaume ambaye anaoa hana kazi, labda bado anategemea msaada wa wazazi kumpata pesa kidogo kidogo, lakini anataka kuoa, maanake umri pia unasonga, atafanya aje?
Umeona, my sister, the moment we are going back to our creator, to be poor, you know, God has given us a will, that the will in us. To be poor, life is a life of choices. You have choices.
To be poor is just a choice. You cannot tell him that a child who is 18 years hawezi, kama wakati wetu we were 16 but tulikuwa tunachoma makaa. Tulikuwa tunafanya vitu vidogo vidogo, hata kuuza miwa. But so, sasa hii watoto wamekuwa so pride. The moment this issue of technology came in, wakaanza kuembrace technology. Utapata mtoto ako kwa simu 24 hours. Hii simu hawezi akapata kitu kwa simu. Huyu mtoto hawezi akalima kitu. Hawezi akafanya kitu kwa mikono yake. Because they talk of God will bless the work of your hands. Huyu mtoto mwenye anakuwa na simu 24/7, Mungu atabariki nini hapo? So let us learn that huyu kijana hata upende usipende atakuwa tajiri, na akiwa tajiri kule nje lazima atajua kwamba atakuwa na kuku, atakuwa na ng'ombe. He'll be a manager of God's resources, including those animals. Let him have knowledge, expose him to that. Hata akiwa kama na shamba afanye hivyo. So mtoto akiwa hivyo at around 18 years, let these children accept kuanzia chini. Wewe sasa uwezo ukatoka tu hapa hivi uanze kufanya kwa bank kama hujafanya practice. Unajua hata walimu na na train. So unaenda teaching practice. Yaani wajaribu kidogo. Lakini sasa watoto wetu sasa hii anataka tu kuchoma apewe tu kazi. And that the problem is happening here, my sister, is sasa mimi nimekuwa tu mwalimu juzi tu. Kijana anakuforce, nataka nini nifanye kazi. The moment akienda pale kwa vile tuko, there are some things aelewi. Anafanya makosa ya kwanza, ya pili, ya tatu, amefutwa. Hana barua ya kumrecommend. Anaenda kwa shule nyingine mahali pengine, wanamwambia recommendation hakupata. So don't risk going a place when you don't know. So we are talking about wasema mtoto mleavyo au atakuwa hivyo. Sasa, tuanzie nyumbani, tukaa na watoto waanze kuelewa. Mimi sielewi saa hii kijana yangu kama niko naye pale, kijana vile umelewa, wewe saa hii mwalimu, uko na shamba nyumbani, uko na kila kitu nyumbani, mtoto aanzie tu pale. Uwe na hope ya kwamba huyu kijana najua huyu atakuwa engineer. In my family nitakuwa na engineer. My family nitakuwa ikiwa na sita, huyu atakuwa daktari. Itakuwa so that kila mtu ako na kazi yake, because kila mtu mtoto wa Mungu amempatia talent yake ya kufanya. Hawatafanya the same things. So huyu akitoka, unaona mama, unajua those days walikuwa mama is a housewife. Those were those days. Things are changing. Sasa ndakana kwamba wewe mzee unapotoka kutafuta, mama pia ajaribu kutafuta. Kama mzee amekuja bila kitu, mama ako na kila kitu. Ako na at least has something small. Au watu wajue kwamba mama we ameenda kutafuta. Na and all the time wasema the family that prays together stays together. That's now the whole essence we're having. That's why we're having this reckless. Kijana mwenye anakimbia hapa kwa barabara kujaribu kupika mtu mawe. Mtoto wako aweza akapika mtu mawe kama hajafanya practice kutoka nyumbani. Unajua kama sasa unajua kama kwa mashule secondary hapa, secondary na kwanga hapa watoto wenye wamezoea every year wanachukua mawe wanapika watu wanafanya the same same thing, imeingia ataifanyia tu kule. Uwezo kufanya kitu hujawahi kufanya at the age of between 10 to 18. Kama ukufanya hivyo wewe uelewi. Sasa mimi sasa nachukua mawe namna gani? Siwezi. But a child who can dare afanye hizo vitu, it is just about parents. Mimi nilikuwa naambia watu it's just parents.
So problem inaanza na parenting.
Parenting.
Mambo ya baba na mama kuja pamoja na kukaa na watoto na kuwalea katika msingi. Na kutoka hapo pia inaingia mpaka kwa marriage ya huyu mtoto wake.
Umeona something, I think hii kitu utajipangia tuiongee kwa muda mrefu sana. Umeona kama saa hii wewe tu vile kwa hii saa hii kuna mtoto wako. The moment something happens, umejua na uko na mzee wako, muite tu polepole kwa bedroom na muongee polepole, mtoto asisikie. Let me just make a bit fun. Unajua mimi hata wakati nilikuwa mtu mkubwa naenda college, siku najua baba anaendanga choo. Siku najua hivyo. Nimeanza kujua juzi wakati nilikuwa naenda kujifungua choo, nikaona baba yako sema, kumbe pia anaenda kwa choo. Because there are some things in parents watoto wa yani wa sahii wanasoma wanajua lakini sasa you should not know. Never talk, never answer your husband in front of or have some argument in front of the children. The one who loses that argument, it is just the father. Kwa maana kijana hata akiwa 20, 30 years, my sister, atakuja kukaa kwa miguu yako tu, kwa mama, atakaa na wewe hivi tu.
You are the same. Lakini mimi mzee huko hapana. So the moment ukitaka to bring a very good family, wewe kama mzee, when you come from any place, chukua tu hii kitu, patia mama, mpatie kila kitu. Yeye mwenyewe atapatia kwa watoto wake, anawaita. Hata wanaenda kwa bedroom. Kijana mwenye ako even 70 years, ataenda kwa bedroom, mama kae naye kwa kitanda, waongee. Huyu mtoto wake. Lakini wewe mzee sasa, unajua wewe hakuna. So what you need here, always try as a father, never rebuke the mother in front of her children. No, no. Yaani unaona kama huyu mama kila wakati mpende tu. Jitahidi unaona huyu mama yenu. And again, always what you do here is, ambia watoto huyu ni mama yenu. Mama ako na kazi mingi. Na unajua mimi I've been telling my children sometimes, unaona huyu mama anaamka mapema, anawapikia. You should not talk about your mom or harass your mom. You should not. Kwa maana imagine sisi wote ni wajinga tu. Yeye anaamkanga mapema, amechemsha maji, amepika chai, tunaamka tunakula. Nasema tuangalie kama ako na shida, ugonjwa, tumjaribu kumsaidia. And whatever you have tumletee. Kwa maana huyu mama, the moment you handle her carelessly, you have no family.
Nadhani ndio mazungumzo ambayo tumeanza kuhusu mambo ya marriage and family and kids and the bonding, na ni topic ambayo pengine tutakuwa tunaendelea naye kwa muda, kwa sababu ni kitu ambacho kinafaa kuangaziwa sana. Pengine naomba kwa maneno machache kwa leo tumalize kwa maneno machache, alafu tutapata nafasi tena, maanake tuna Ijumaa kadhaa mbele yetu ambaye iko na nafasi nyingi ya kuzungumzia masuala ya kijamii. Lakini kwa leo to wind up on this topic kidogo, alafu Ijumaa ijayo nadhani kwamba tutakuwa tunaiendeleza.
Yeah, what I can only say here is sisi familia tumepewa jukumu. Because like I've said, that the family prays together, stays together. What I can only telling my fellow parents who are watching me is know your children well. Protect them, possess them, because these are leaders tomorrow. You are worshiping a leader called Wamalwa Kijana, a leader called Obama. You do know that you also have the Obama in your house, and you have not brought him up. So let us focus on this. Let us sit with them, tell them, show them that you see, the devil targets children from the word of creation. Wakati tu wa Musa, they kill those children, particularly boys. Look at even wakati wa Yesu pia, they kill again boys. Because these are the people who mean a lot. If you look at again, and why for now, why is the devil targeting women so much? Because these are the people who bring up leaders, wenye wanawalisha. Wanaweza kupatia kitu walishe watoto waharibu. So I want to call upon my parents who are listening to me that let us try to have that bond. Respect each other. Hata kama tuache tuvumilie, hata ukiumia tuumie, lakini tusihusishe watoto kwa masuala ya wazazi.
Naam. Okay, shukran mtazamaji, kama nilivyosema ni mazungumzo ambayo yanahusu sana kijamii, mambo ya malezi ya watoto, uhusiano kati ya watoto na wazazi, na ni mafundisho ambayo tumeanza leo tu na mchungaji Felix, lakini tutakuwa tunaendeleza Ijumaa ijayo. Leo kwa ajili ya muda wetu tunaomba tufikie pale kwenye awamu ya pili ya Staftahi, ikiwa ni siku ya Ijumaa tarehe 4 mwezi Julai mwaka 2025. Awamu ya tatu ni awamu ya burudani. Mimi nasema asante kwa kuzidi kutazama na kufuatilia. Wewe usiondoke pale ulipo, maanake kuna mengi mazuri yamepangwa kwa ajili yako mtazamaji, lakini sisi tuondoka kwa sababu ya muda wetu umetamatika. Mimi naitwa Winnie Wanyonyi, tuna Reverend Felix ambaye tunaye kama mgeni wetu leo, na upande wa pili tuna mwelekezi wetu Kelvin Kibet. Tunasema asante, usiondoke.
Westv, tazama ilivyo.